Hi guys, and how are you? Good morning wherever you are. Here is a very good morning, and we say good morning in Norwegian. And in America they say good morning. And in UK they say good morning. Mutajipanga na hiyo kizungu. And in France they say bonjour. Eh? Yes. Na Kiswahili tunasema habari zenu, habari za asubuhi. Ndio. Sasa nimeona watu wengi wanauliza Joshua alifanyiwa nini na Futusubish, ama kuliendaje, ama what is happening or what is not happening. Wengi wanauliza is he dead? Is he nyorios? Ama ako bado hai? Kuna wengine wanasema ako mahali anajificha ficha kwa sababu ya ile maneno ilitokea, na wengine wanauliza maybe amejificha chini ya maji ndio hii mambo ishe, kwa sababu unajua kuchukua 2 million hiyo si pesa kidogo, ni pesa ya laana, si pesa kidogo, lakini ni pesa kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, manake sitaisha na sitaisha vibaya sana, manake pesa za damu zinaendaga, hata unaweza ukazitumia hata ujui unazitumia aje. Sinaweza hata uende ununue gari na ikuangushe barabarani na uishe pyu mkiwa na watu wako. Pesa ya damu ama pesa ya kuiba, mwibi, eh? Hiyo pesa unaweza enda hata upangie kununua hata chakula, chakula ukule ikunyonge ukufe. Chakula ya ununue ikule ikunyonge, eh? Juu unajua hizi ikwagi kitu za rahisi sana. Na pesa ya kuiba ama pesa kama hiyo unatesa mtu ambaye amesaidia watu wengi, kilio cha watu, eh? Na kilio cha Stano, na vile wametembea pamoja wamesaidia watu wengi. I mean like watu ambaye walikuwa hatarini, watu walikuwa ambao wanapelekwa kichinjioni, Stano akawasaidia, yani wakiwa na so called Joshua ambaye alikuwa niye msaidizi. Na Joshua, unajua tulikupenda sana sana, yani as a security. Hata watu wengine kaa sisi tulikuwa tunatamani tu tufike tu huko tukunini, yani tukulipe, tukuhaya, inaitwa kuhaya security. Ukuwe security, yani unatembea na sisi kwa sababu you are muscled, inaitwa muscled ama nini, muscle, eh? Uweze kulinda watu. Lakini sasa imagine 2 million imekuharibia jina, 2 million imefanya uwe mtu ambaye yani anatajika vibaya kuliko vile alitajika vizuri pale mbele, na hiyo ni mbaya sana. Joshua, mahali uliko najua uko salama, na kwa wote ambao walikuwa wanauliza kama Joshua alikufa ama aliuliwa na Futusubis, Joshua hajakufa, Joshua ako salama. Joshua hata amenitafuta pale TikTok, hata akiwa hapo hivyo atajua ni ukweli. Mimi huwa ninaongeaga kitu ya ukweli, huwa sifichagi. Amenitafuta pale TikTok na akaniambia anataka kuongea na mimi, na nikamwambia talk to me, na akanipea namba yake ya simu, ila sijaongea na yeye. Ako hai, he sound, hata kwa TikTok huko anashinda huko akiimba, ako sawa, tena sawa kabisa. Eh? Anako sawa, ako 100% sawa, ako pale. Mi nimekuja tu niwaambie ako sawa, tena sawa kabisa. Hajauliwa na Futusubis. Na Futusubis unajua yeye akilipa mtu yeye anaenda kazi zake, bora ameharibu. Lakini naye Mungu ni nani? Stano ni testimony. Stano hatakufa. Stano ataishi kushuhudia mema ya Mungu. So wenye wanasema labda nani vile Futusubis anashindaga akisema nitakufanyia vile nilifanyia Joshua. Joshua hakuna kitu amefanyiwa, ni pesa tu alipewa kama alipewa na akakula, lakini hakuna kitu amefanyiwa na Futusubis. Ako sound very okay. Na hapa hivi ni nini naweza waambia, sitaki kunini kumadvertise kwa TikTok juu nikiwa advertise mtaenda mfollow, lakini ameni text hapa hivi jana mwenyewe alinifuata, I think 3 or 4 days ago alinifollow kwa my TikTok, Malaika Kimani. Wacha nijiadvertise, naitwa Malaika Kimani kwa TikTok. Ukitaka namba yangu wewe enda kwa TikTok. Hata Chorea alinipata huko TikTok kwa inbox Malaika Kimani.
And then you get my number. Just tell me who you are, nikupe namba yangu. Juu namba yangu haikuwagi iko kwa mitandao kila mahali, lakini ukikuja pale uniambie nikupe namba yangu, uniambie ni nani unataka kuongea, ni mimi nitakupea. Ni wengi wamekuja pale wamewapea namba. Malaika Kimani. Ninakuaga tu hapo, huwa sibadilishi profile picture, iko tu hapo tu. Yes. Sasa alikuja hapa hivi na profile yake. Wait a minute. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Yes. Na akaniambia anataka kuongea na mimi. Juu nataka kuonyesha tu kwamba ni yeye, msione kama nina nini, kama nimewaambia naona kama
Kuna vitu vingi.
Si mnaona si ni yeye huyo? Ako pale kwa TikTok na ako sawa. Kwanza hata hii video aliweka nini 3 days ago, na jana hata leo asubuhi ndiye ameniandikia message na akaniambia, akanipa namba yake. Ilikuwa jana usiku saa 4:36. Kanipea namba yake, sasa niko na namba yake mpaka kwa WhatsApp yangu. So he is alive, he is sound and alive. Hajakufa, hajafanyiwa kitu mbaya, bado ako hai. Labda ni ile kujificha chini ya maji njui mambo iende ishe. Si mnajua hii dunia, kitu ikitendeka inaendaga hivi, alafu inajificha, inajificha, alafu ikishaisha basi mambo inakuwa sawa. Now Lombotov, bye bye and have a very beautiful Monday.